KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bwana, nashukuru kwa kunipa pongezi kwa matokeo ya leo.
Sawa, mchezo umeonaje?
Mchezo nimeuona mzuri, japo bado hatujakaa kwenye position nzuri, lakini tumeweza kushinda, ndo kikubwa zaidi hicho tulikuwa tunatarajia. Lakini mchezo tumeuona japo hujatufurahisha sana kiukweli kimchezo. Kwa sisi watu wa mpira tunasema hujatufurahisha sana. Lakini kikubwa tunapocheza mchezo wa huo kama wa kimataifa au wa ushindani, tunachotaka ni matokeo. Kwa hiyo tuna furaha sana kwa matokeo tuliyopata. Tuna matokeo, yani kwa matokeo tuliyopata tuna furaha nayo sana kwa mchezo wa leo.
Nini hasa tatizo ambalo linakufanya mpaka unaona hamjafurahishwa bado na kikosi?
Bado kikosi bado refa nafikiri watu wengi wazuri walikuwepo, kila ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji ni wa moto. Kwa hiyo kocha nafikiri bado anawapangilia anapangilia kikosi chake apate quality ya kwanza kabisa, lakini kila mchezaji ni mzuri. Nafikiri hiyo labda itakuwa ina kidogo inampa tu shida, lakini kila mchezaji ni mzuri na ndio maana tunapata matokeo. Timu kama unavyoiona inapokuwa inaingia uwanjani inapata matokeo. Kwa hiyo ni jambo dogo tu ambalo kocha kama kocha atakaa kwa muda wake, ataangalia na muda unavyokuwa unamhitaji, atupangie tu vikosi vizuri, tupate kikosi namba 1 afanye nacho kazi.
Mbinu za kocha bado zinafeli.
Mbinu za kocha hazifeli kwa sababu tunapata ushindi. Nikisema zinafeli sio kweli. Nafikiri mbinu za kocha ziko vizuri kwa sababu kikubwa mnapocheza ni ushindi tunachohitaji. Hicho ndio kikubwa, ni ushindi. Hivyo vingine hivyo ni udambwe udambwe tu, lakini ushindi ndio kila kitu. Kwa hiyo hatuwezi kusema eti mbinu za kocha zinafeli na kipindi kocha ameshinda goli 2. Tena ameshinda kwa kishindo. Amefanya vizuri. Amefanya vizuri sana.
Shukrani, kila la heri.
Asante, asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.